Mwijaku, kabla haujaja hapa Dodoma kwenye uzinduzi wa Wasafi Lodge, watu walikuwa na wasiwasi sana kwamba hivi DC kule atafika, kwa hizi taarifa ambazo tunaziona mtandaoni kwamba kaitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya ile ishu yake na wanafunzi wa chuo.
Mimi sina, usiingize kwenye issue. Mimi sihusiki wakati wanapigana pale.
Eh?
Usinichafue.
Wale kuna mmoja wao dada anazungumza, oh, umeenda na Mwijaku si?
Ndio sio sasa Mwijaku, ingia hapo Instagram andika Mwijaku utakutana na wangapi?
Kwa hiyo wewe uhusiki na ile beef.
Mimi ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku DC, mume wa Alice Godfrey Mcharu, full stop. Tena naomba niweke wazi, kama kuna binti wa mtu nipo na chati naye, naongea naye, sijui na kutongoza na kudanganya. Mimi tayari nimepiga pingu ya maisha na Alice Godfrey Mcharu. Anizike nimzike au nimzike anizike, full stop. Mimi mengine yote hayanihusu. Na mke mmoja.
Kwa taarifa ambazo tuliziona mtandaoni kwamba mliitwa
Taarifa kawaulize waliotoa taarifa. Kawaulize waliotoa taarifa, sio mimi. Mimi umeniona niko wapi?
ukwenda polisi, ukaenda polisi.
Jana umeniona niko nyumbani kwangu nachezea mbwa usiku saa 4. Leo asubuhi nimeamka na kanzu yangu nipo nyumbani kwangu wani, mvua inanyesha. Nikatoka nikaenda Crown na wote nimerekodi video. Nimetoka Crown nimeenda airport na nimerekodi airport. Nimetoka airport nimepokewa, nimekuja hapa, watu wa taarifa wafuate. Sasa yule sichawa, mimi siwezi kuongea.
Alafu amekuta kichwa mviringo. Hivi ni kweli?
Sasa Mapua, ngoja, mimi siwezi kushindana na mtu.
Mwijaku.
Mapua mkeo alienda South Africa, muulize mkeo South Africa alienda kufanya nini?
Ehe.
Mimi ndio nilimwombea msamaha. Yaani wewe una mke anakwenda kujiuza South Africa, alafu anafeli maisha, unamchukua unamrudisha ndani, una akili? Muulize wewe.
Wewe unapigana nini?
Sasa mimi ndio nakwambia, muulize. Mimi ndio nilotengeneza video ya msamaha wa kwanza. Muulize Mapua, mke wako South Africa alifuata nini? Kamuulize hivyo. Alafu akupa jibu, nifuate mimi. Mwambie mke wako wakati ameondoka, wakati una kashfa ya kimada, mke wako akachukua mtoto wake akaondoka akaenda South Africa. Mtoto tulimfuata Dodoma mimi na yeye. Mtoto wake tulimfuata Dodoma mimi na yeye. Nikamwambia mchukue mtoto mlee. Mke wake alikuwa South Africa. Muulize South Africa alikuwa anafanya nini?
Hivi swala hivi sawa, sawa.
Mapua. Muulize kwanza, muulize hapo kwenye kamera. Mapua, mke wako South Africa alienda kufanya nini na baada ya kufeli?
Umeniwakilisha, umeniwakilisha.
Muulize mwandishi, usinivuruge. Muulize Mapua, mke wako South Africa alienda kufuata nini?
Mapua mke wako South Africa alienda kufuata nini?